Mungu akulinde, akupatie maisha. Oh, hata unaenda Kinshasa, hata unaenda Kinshasa.
Atutengenezee watu wa Goma, mwana mboka Bonheur Shabanyanga.
Mazuri iko na kufanzia masécurité yote habitoshe.
Unasema
Vyote atutengeneze masécurité, watu kuwawa kila wakati atutoshe vile vyote vraiment.
Kila siku kukicha, mji wa Goma unaendelea kubadilika.
Ko hapa kwa juu ya accompagner gouverneur wa province.
Unaonaje hatua ya gouverneur kutengeneza barabara?
Nafurahi sana paske balabala moja haiwezi fanya kitu, lakini wakati balabala inakuwa mingi, embouteillage vile itapunguka. Mimi nafurahi kabisa kwa acte ya gouverneur kufanya kitu kama hii côté ya port.
Gavana wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami pamoja na kamati yote ya usalama Kivu Kaskazini imetembea katika kona nyingi za mji wa Goma. Tumemuuliza kwanza kwa nini ameanza safari hii.
Sababu ilikuwa ya kuangalia miradi yote tulifanya maendeleo ndani ya tauni ya Goma na sio Goma yenyewe na mahali pengine, lakini zaidi ya leo ilikuwa ya miradi tulifanya hapa Goma. Tulipenda tuangalie kama makazi zinaendelea vizuri.
Baada ya wewe kuangalia, unadhani hao watu uliowapa ajira ama contract, unadhani watatekeleza majukumu yako ama yale unayotaka?
Kwa gisi tunaona, tunawaza kama wanatekeleza. Tunaona makazi inaendelea vizuri na tutaendelea kuwahimiza kusudi waendelee haraka, kwani unajua sisi waskari muda ni mdogo zaidi, inafaa turudishie raia madaraka yake.
Vraiment, atake sisi société civile, branche ya société civile, tunasema asante sana kwa gouverneur wetu mwenye hata tuko muvita anadumia Province yetu leo tunaona anaendelea kutakatisha province yetu kwenda na tiamo mapave. Vraiment tunashukuru sana parce que ba gavana ba mingi walipita sana mu province yetu bakaenda me bakufanya vya maana sana. Sa gisi Son Excellence Cirimwami anaendelea kutufanyizia mu ville yetu ya Goma. Tulilia sana juu ya hii mabarabara maosta nyante, tunaendelea ugonjwa kila siku, mais leo alisikia kilio malalamiko ya population na leo anaendelea kufanya kazi. Vraiment tunampongeza sana hataki sisi mouvement citoyen.
Miradi hii inafanyika katika mji wa Butembo, Beni pamoja sasa na Goma, barabara katika kata mbalimbali. Lakini changamoto ni zipi?
Kwanza kwa vijana wengi wanapata kazi, kulikuwa vijana wengi hawana kazi, pahali ya kujitia mavitu ya kilevi wanapata kazi, wanapata nusu ya pesa kwa hudumia majamaa zao, na zaidi wale wenyewe walikimbia makao na mamiji yao wanapata suluhisho kupitia pesa ndogo wenyewe wanapata.
Wakazi walikuwa na matatizo ya kusafiri, hasa waendeshaji pikipiki.
Okay.
Mupite, mupite. Monsieur téléphone. Okay.
Hakuna njia na kule gari tunasikia. Wende basi. Na kule wanafunga njia.
Rasta, njoo hapa.
Hata
Sasa wewe unaonaje hii kuwajengea hapa?
sie tunafurahi sana na papa gouverneur
Zatia honneur juu batu mingi walikuwa wanalalamika juu ya rond-point kama inaweza kutoka, mais tufurahisha sana na tusaidia kuirenouveler.
Unasema nini?
Mungu anatusaidia sana, mkubwa ametusikia, gouverneur anatusikia, anatusaidia na renouveler rond-point juu sie wazo wetu tulikuwa tunazaliwa batabomola
Hii rond-point njo wanaita rond-point gani?
rond-point Rasta. Mimi niko mzee sage wa Rastafari comme cordon. Kazi yangu ni kuchunga rond-point. Ndio mio.
Mnaweza ambia guverneur nini?
No, tunampigia asante sana maana tunamféliciter sana vraiment, tufungulia barabara leo tunakuwa propre hapa juu mu 2011 nilikuwa napigana na bamwizi kila siku hapa mu quartier mzima balisha kwa bote calme. Depuis siku yote niko hapa ku rond-point, donc mu cadre hapa kwetu kuko mpaka asubuhi tunalala tuko bien.
Jina lako?
Cirimwami Kirifao Rastafari Kirifao Cordon province.
Wenjo corridor rasta.
Na mimi nilitia isanamu hapa, na mimi nilianza rond-point hapa, nichukua majiwe ya kutengeneza rond-point, nichukua kwa Tana Simanyi Ragongo akanisaidia na majiwe, nikaenda kwa Freedom akanisaidia na mchanga na majiwe, ndio nikaanza monter rond-point.
Wanjuli anjaka Irobwe.
Wewe mimi ndio nilianza Rastafari mimi kabisa.
Nishamwambia.
Kwa kweli shie kama wamotare tunafurahi kwanza kuona kama hii barabara vraiment inapima kunyoroka par rapport. Tunafurahi sana kazi ya gavana iko nafanya kwa hii siku.
Hii kazi imeendelea vile vile katika mji wote wa Goma. Mnaona ina maana gani?
Kwa kweli barabara ni vizuri sana kabisa, hakuna shida. Barabara inaanza jikaza par rapport na zamani, ila shie wa motare vraiment tuko nateseka sana juu ya ile ere yenye balitusilia. Tuko na barabara déjà za mzuri, mais tuzitumikie tena wapi? Vraiment ile ndio shida kwanza vraiment yenye inatusumbua tu, mais barabara zinajikaza kabisa.
Sawa.
Asante.
Na wewe ni watu pine. Mnaonaje hii barabara kuitengeneza?
Ndio. Vraiment papa, tushafurahi sana. Zamani tulikuwa tunatosha mavitu ya watu kule Birere, kusema tufike kubato ilikuwa natusumbua sana, lakini saa hii vraiment tuko nashuka mzuri, tunafurahi sana.
Ndio mnaweza ambia gavana nani?
Vraiment Mungu abariki chef de l'État Felix Antoine, Mungu abariki gouverneur wetu na wengine wote vraiment wenye wanatusoutenir kwa hii kazi, Mungu awabariki sana.
Muradi ya maendeleo ambayo gavana iko nafanya ndani ya jimbo la Nord Kivu na ndani ya mji ya Goma, tunasema tunaona gisi vraiment iko mtu wa development, ni mtu mwenye anapenda maendeleo. Haingelikuwa vita tungeliona kama saa hii Rutshuru yote nayo ingeangara hivi Nyiragongo na Masisi. Ndio kwa hiyo tunakutana kama ni vizuri sana, kwa sababu wale wajene ambao walikimbia vita wanaanza jipata, kwa sababu iko naenda kutumika ndani ya barabara, anapata kama makuta kidogo kanasaidia familia yao. Ndio maana vraiment tunaona hii acte ni ya mzuri sana, na tunaomba mwenye iko charge na maoperation, mwenye iko charge sasa na vita, naye atumike sana kama vile gavana mwenye iko charge na administration iko natumika ili vita nayo iishe.
Jina lako?
Félicien Tumsif, coordonnateur wa Mouvement Citoyen La Voix des Marginalisés.
C'est-à-dire point géométrique 00. Nous avons presque 600 mètres déjà stabilisés.
Mtu akifanya kizuri tuko tayari kumpongeza, na mtu akifanya kibaya tunamdénoncer, kwa maana sisi tuko pale juu ya kutetea watu na juu ya kusema vitu yenye donc haiko ya mzuri kwa nchi yetu. Unaona wale watu wiko manipulés, unaona kama wale wa politiciens wiko napenda manipuler population, manipuler certains jeunes juu ya mafranga, juu ya kuwapatia kitu kidogo, juu waendelee kufanya vile vile, juu baende kumstabiliser Huyu son excellence Cirimwami mwenyewe anaendelea kufanya hii kazi. Mais sisi kama vile wa jeune tutaendelea kwenda nafanya mobilisation na kuonesha population kazi yenyewe huyu kiongozi wetu aendelea kufanya. Kwa maana wagavana wote wangekuwa hivi, wangekuwa nafanya ile 5, tuangeendelea kufanya hivi kama saa leo nchi yetu ishakuwa inatakata na kama hii problème ya barabara ilishaisha.
Maintenant tout droit.
C'est le quartier, ça peut rejoindre avec TMK.
Oui, avec TMK.
Oui.
Il y a une route qu'on devait parachever.
C'est TMK. Oui, c'est dans le projet.
Pesa mnazitoa wapi? Kwa sababu tumezunguka na wewe, lakini kazi ni nyingi zaidi. Pesa utazitosha wapi?
Pesa iko ndani ya jimbo na itosha wapi? Pesa iko ndani ya jimbo na ni ile ile pesa ndio tunatumikisha.
Na vile vile wale wanaita trois pneus kama vile mnavyowaona hapa nyuma yangu ni tingatinga zinaendelea na ukarabati wa barabara katika mji wa Goma. Katika ulinzi wa polisi, vyombo vyote vya usalama wanatembea katika mji wa Goma kuangalia kazi na miradi iliyoanzishwa. Tumekutana na engineer kutoka Jokas ambaye ametuelezea kwa nini wanaungana na gavana.
Le mot de passe, on est en contact avec le protocole. Merci, au revoir.
Kwa nini umekuwa na gavana?
Gavana amekuja kuangalia makazi tuko tunafanya kwenye barabara, wametukabidhi kufanya ndani ya mji ya Goma, na tumemaliza kutembea kilomita 3 yenye tutajenga kwenye pavé.
Tusogee. Mnajenga hapa Goma kilomita ngapi?
Tunajenga Goma ndio kilomita karibu 3.5.
Cirimwami ni gavana kutoka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda. Hivi ndivyo hali inavyoendelea hapa katika mji wa Goma, kazi za maendeleo zikishika kasi, japokuwa kuna mapigano, lakini gavana anasema mapigano haiwezi kuzuia kazi za maendeleo.
Nilisema ijapokuwa kama tuko tunapigana, ni lazima tufanye maendeleo. Ya kwanza ni kusema kama hata adui akuwe na nguvu gani, kufatana na gisi rais yeye mwenyewe anakamata mapigano, tunaamini kama adui hawezi fika hapa. Kwanza ni kufanya maendeleo, tunajua masiku chache vita itaisha, tunaamini hiyo.
Hii ni MTV kutoka Goma.
Yako dada.
Nzuri.
Unafanya nini?
Kola faki maso.
Eh?
Kola faki maso.
Ah, mko natengeneza barabara.
Eh.
Sawa. Maria, umechoka? Umechoka?
Sichoke bado.
Si umetembea tangu asubuhi?
Ndiyo, tangu asubuhi kabisa tumetembea, tumeona barabara mzuri sana na tunafurahi kabisa. Mji wa Goma inakuwa mzuri tena sana zaidi.
Umewahi kutembea kwa mguu hivi safari ndefu?
Ndiyo, hiyo inamaanisha afya nzuri.